Tukiangalia mechi nyingi za mtani walikuwa wanabebwa sana. Mimi nikwambie kitu kimoja, viongozi wa TFF kuanzia rais, sijui bodi ya ligi, sijui masaa 72, sijui nini, kama inawezekana wajiuzulu, wameshindwa kuongoza mpira wa Tanzania.
Kivipi sasa?
Kama inawezekana wajiuzulu kwa sababu wameshindwa kuongoza mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umekuwa mpira mbaya sana, marefa wanafanya maamuzi ambayo huwezi kuangalia yani hata kwa jicho la nyama, si umeelewa? Tunaangalia mechi ya juzi wameshinda goli 7 wenzetu. Mtu kashika mkono ameenda kuweka goli. Lakini ile mechi ya Simba na Yanga Zanzibar wanasema mwalimu kashika, lakini ukiangalia kwenye marejeo huoni kama ameshika. Ndio maana nakwambia mamlaka kama zimeshindwa kusimamia mpira wa miguu, shehe wangu, mimi naomba wajiuzulu. Mimi napata ukakasi kusema kwamba hii masaa 72 na hii bodi ya ligi nao hakuna kazi wanaoifanya kabisa.
Hamna kazi wanafanya.
Mimi nakwambia ukweli.
Lakini kazi wanafanya.
Kazi gani unaiona, kazi gani wanaifanya?
Tu kama hiyo uwanja umechukua uwanja wa Yanga umehamishwa umepelekwa sehemu nyingine.
Shehe, nikwambie kitu kimoja. Yanga ndo TFF, Yanga ndo bodi ya ligi, Yanga ndo masaa 72.
Kumbe
Wanachokiamua wao lazima kitokee. TFF ndo klabu, sio kwamba Yanga. Mimi nikwambie hilo. TFF, bodi ya ligi, sijui nini, hao ndo klabu. Yanga ndo wanaamua kwamba wao wacheze wapi, wacheze muda gani, wacheze uwanja gani, sio timu nyingine Tanzania. Na sisi tunawaambia tu, haya wanaendelea kuyalea, ipo siku yatawatokea puani.
kwa Yanga wanaongezeni hadi nyie.
Simeelewa? Ndio nakwambiaje? Kama wamesema goli la Simba halali na refa kafungiwa miezi 6, wewe itakusaidia nini kufungiwa refa miezi 6? Nakuuliza wewe.
Haisaidii kitu.
Refa kafungiwa miezi 6, amepewa milioni 10. Wewe itakusaidia nini?
Haisaidii kitu.
Akirudi mambo yataendelea kama yale yale tu.
Ni vile vile.
Si umeelewa? Yaani kama kafungiwa miezi 6, amepewa milioni 10, wewe itakusaidia nini? Umenyuma pointi 3 muhimu. Si unanielewa? Yaani maana yangu na kwamba hakuna kinachosaidia.
Hakuna.
Ndani ya miezi 6 milioni 10 hawezi kumaliza.
Ndio, kweli.
Atarudi ataendelea pale alipoishia.
Ndio.
Si unanielewa? Ndio maana nikakwambia kwamba mamlaka husika zinazosimamia marefa, huyu rais mwenyewe naona kama wameshindwa kuongoza mpira wa Tanzania, waachie ngazi, wajiuzulu. Mpira unaelekea kubaya, shehe wangu.
Wewe ndio unavyoona hivyo.
Mimi mzee wa kujichora na kuambia kwamba sisi tunapenda mpira, mpira safi, tuone kweli ushindani ndani ya uwanja. Singida alivyocheza leo na alivyocheza juzi tofauti kabisa.
Kwani wewe kachezaje?
Singida leo kacheza mpira mzuri, kaidiwa milioni 100, katoka jasho na damu. Si unanielewa? Ila kwa sababu kakutana na timu ambayo ina wachezaji quality wenye viwango vya juu, ndio maana ameshindwa kupata matokeo, kupata milioni 100 yake.
Na juzi pia alipocheza na Yanga hakuambulia hata goli moja, na maana walikutana na quality ya juu zaidi yani. Hiyo inaonyesha yani.
Shehe, mechi ya Singida na Yanga ni comedy, si unanielewa? Mechi ya Singida na Yanga ni comedy.
Na hii ya leo
Leo umeona Singida walikuwa bora kila eneo. Mwalimu tu, yani kufungwa kwa Singida ni ubovu wa mwalimu wao. Hii mechi ilikuwa sare. Kufungwa kwa Singida ni ubovu wa mwalimu wao. Amefanya sababu ambazo sio rasmi kwa wachezaji ambao amewatoa, amekosea. Tukafanya sababu sisi kuingiza wachezaji ambao unajua wanaweza kutubadilisha mchezo. Morris Abrahamu ameingia, Elie Mpanzu, simeelewa. Yote kwa yote umeona Elie Mpanzu kaenda kufanya kitu, simeelewa. Lakini mimi nikuambie kitu kimoja kwamba sasa hivi tuna wakati mgumu sana, tuna mechi ngumu sana Simba Sports. Wenzetu wanachokipanga wao wanakiweza, simeelewa. Na wanachokipanga wao kinatokea. Nini viongozi wanapaswa waangalie sana. Viongozi, wachezaji, makocha, benchi la ufundi kwa ujumla pamoja na sisi mashabiki. Inatakiwa tushikamane kwa pamoja kwa nguvu moja, yani tuhakikishe kwamba tunashikamana na timu yetu.
Oura amezidi kuwa bora, lakini wachambuzi wanakwambia Oura ubora wake ni kunyumbulika tu. Hata leo ameshinda goli ni ile tu imetokea.
Ukisema ubora wake ni kunyumbulika unakuwa unakosea. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi kwenye NBC?
Ana goli ngapi?
Nikuulize wewe au waulize.
Nipe.
Hiyo jibu tunawauliza wao, wanasema kwamba kazi yao ni kunyumbulika. Ana goli ngapi kwenye NBC? Watatupa wao jibu lao. Kama kazi yao ni kunyumbulika, mpaka leo ana goli ngapi Anicet Oura? Dakika ya 6 mapema kaeka chuma. Wewe unasemaje kazi? Tofauti na wale wachezaji wao ambao wamefeli. Allan Okello anapewa penalti eti atoe nuksi. Okello sio kutoa nuksi. Mule vyombo hamna.
Sasa Okello si bora angemchukua nani? Mchezaji wetu yule pale tuliomwacha.
Nani?
Joshua Mutale Budo na Okello. Bora Mutale kwa 100%.
Kwa hivyo tunakwambia Budo huyu mnamuita Messi na
She, Mutale na Okello. Mara 100 uchukue Mutale. Okello hamna kitu she.
Kwa mtu
Unapewa goli eti utoe nuksi. Wewe mchezaji anapewa goli atoe nuksi, ulisikia wapi?
anaweza kawa na uwezo mkubwa kuliko Dudu.
Aya, goli la pili kawafunga wale maiti wa Polisi Tanzania. Si maiti iliyojifia ile.
Lakini nakwambia Budo kaondoka hana hata goli NBC.
Ndio nakwambiaje? Kwa kiwango cha Budo umeona juzi kafunga kule. Kwa kiwango cha Budo na Allan Okello. She, bora umchukue Budo Mutale, Okello hamna kitu.
Lakini
Katoka timu Vipers kwenye hatua za awali imeishia klabu bingwa barani Afrika. Kaja Yanga imeishia makundi. Yaani kaja mchezaji kutoka kule ana mikosi, kaileta mikosi kaileta upande wa pili.
kwa Okello na mikosi.
Lengo ya Yanga ni kufika makundi tu.
Yaani wachezaji wenu mlioacha wote.
Wote Yanga First 11. Malengo ya Yanga ni kufika makundi klabu bingwa barani Afrika. Malengo ya Simba ni kufika fainali au nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ulete wachezaji ambao unajua hawa wana uwezo wa kukufikisha kule kwenye malengo yako. Sio unaleta mchezaji ambao hata yani uwezo wa kukufikisha kule kwenye matarajio hauna, hayupo, hana kabisa hata kidogo. She, mpira hauhitaji siasa. Siasa na mpira ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah.
Sasa mpira wetu wa Tanzania umetawaliwa na siasa, na ndio maana hata wenzetu hawafanyi vizuri kwa sababu siasa zimekuwa nyingi.
Kwa ni pia tunaonyesha na siasa.
Siasa zimekuwa nyingi. Mpira unahitaji ufuate sheria na kanuni. Si unanielewa?
Hazifuati kwani hizo?
Hazifuati sheria na kanuni za mpira zinavyosema. Siasa zimekuwa nyingi, mpira wote unaongozwa na wanasiasa. Si unaelewa? Kama ile Singida unaona inamilikiwa na mwanasiasa mkubwa, kiongozi mkubwa. Huku upande wa pili klabu ya Yanga unaona viongozi wakubwa wenye mamlaka kwenye nchi ndio wanaishikilia ile. Sasa unafikiria utatoboa, utapitia kwenye njia gani? Utapitia wapi?
Hapo hapo.
Sasa ili tutoke kwenye mtego, lazima wahakikishe viongozi wanaleta wachezaji ambao wana quality.
Ya. Sawa.
Si unanielewa?
Sawa sawa.
Leta wachezaji ambao wana quality. Wao si wanashinda kwa kubebwa?
Nani anabeba?
Yanga si wanashinda kwa kubebwa? Wewe leta wachezaji ambao wana quality.
Du.
Shinda uwanjani kwa uwezo. Timu anazozifunga wewe kwa kubebwa na wewe zifunge kwa uwezo. Alafu mwisho wa siku mtapokutana wenyewe, kila mtu aonyeshe uwezo wake, yeye kwa sababu kashazoea kulegea legea.
Kwani Yanga mechi zake zote hashindi kwa uwezo?
Hana uwezo
Ni nini?
hana wa kushinda kwenye mechi zake zote. Yaani mechi nyingi anashinda kwa mipango tu, kwa maamuzi mabovu ya marefali. Ndio maana nikwambie kitu kimoja. Ili Simba ajinasue kwenye huu mtego ambao wanauendesha Yanga, kwa sababu hii ligi ni ya Yanga. Sio umeelewa? Nikwambie kitu kimoja. TFF wameiweka hapa. Bodi ya ligi wameiweka hapa. Masaa 72 sijui nini wameiweka hapa. Kwa hiyo ili Simba atoke kwenye huu mtego wa haya mambo yote na haya maumivu, lazima viongozi wasajili wachezaji ambao wana quality. Ni kuhakikisha kwamba ile vilabu ambao wao wanabeba kwa 100% ikiwemo Singida, sisi tunazifunga. Mwisho wa siku tutaamua mechi yetu kati ya sisi na yeye nani ana quality. Si unanielewa lakini?
Okay, hapo nakuelewa.
Yani maana yangu kwamba huu kwa sababu ligi wameishika hapa, wao wanabebwa sana kwenye mechi zao, wanabebwa sana. Ukiwemo hata kocha mmoja alithibitisha, Juma Mgunda, Guardiola wa Bongo alisema kabisa kwamba refa ndo anastahili kupewa nyota wa mchezo kwenye ile mechi Yanga na Mungo, si umeelewa? Kwa hiyo ili sisi tutasuka kwenye huu mtego ni kuhakikisha kwamba viongozi wanaleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Naomba wanielewe hapa. Walete wachezaji wenye quality ili sisi tutapokutana nao kwenye zile matawi yao tuhakikishe tunashinda, afu mwisho wa siku mechi yetu ndio itaamua nani bingwa kama ilivyoamua msimu ulioisha. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Msimu ulioisha Simba alikuwa na wachezaji hawana uzoefu. Umeelewa? Wachezaji wazuri lakini walikuwa hawana uzoefu kwenye mechi kubwa.
Sawa sawa.
Lakini msimu huu umejionea mwenyewe. Sio kama maamuzi mabovu ya refari ya kutunyima goli halali. Duniani kote haijawahi kutokea. Kwanza haijawahi kutokea kwamba mamlaka anasema goli halali afu mwenyewe mwenye goli hajapewa. Ndio msimu huu imetokea Tanzania. Ndio maana nikakwambia TFF na matawi yake yote wajiuzulu. Hawezi kuongoza mpira wa Tanzania, wamefeli.
Sawa sawa. La mwisho sawa sawa.
Si unaelewa? Yaani TFF na matawi yake, bodi ya ligi, sijui nani, wote wajiuzulu, hawawezi kuongoza mpira wa Tanzania.
Wajizu.
Wewe duniani haijawahi kutokea vitu kama hivi.
Yaani mamlaka inasema goli halali, alafu mwenye goli hajapewa. Wewe ushawahi kuona hiyo?
Nimeiona.
Kama kadi nyekundu inatolewa, wanaangalia bwana, hapa alikosea refari, toa kadi nyekundu, adhabu imefutwa. Haya, mamlaka inasema goli halali, si unanielewa? Alafu mwenye goli lake hajapewa, alafu unamfungia refa miezi 6, refa wewe kapewa rushwa milioni 10. Si unanielewa? Hicho umekiona hichi, wapelekee hichi. Si unanielewa? Lakini wapelekee hichi.
Nakupata, nakupata.
Yaani goli halali na kuwekea vizuri ili wapelekee vizuri. Goli halali duniani haijawahi kutokea. Goli halali, mwenye goli hajapewa. Alafu refari yeye lazimeni namba 1 anafungiwa miezi 6. Alafu yeye lazimeni kapewa rushwa milioni 10. Wewe itakusaidia nini? Miezi 6 imeisha, milioni 10 ipo, anaendelea pale alipoishia. Hatuwezi kuiongoza ligi yetu kwa hivi. She, mimi mzee wa kujichora naumia. Ndio maana nikakwambiaje? Sasa hivi uwanjani sasa hivi Ramadhani ikisha nini naandaa mpango mkakati Operation Kabambe, natembea na manati kwa sababu ya marefali. Si umeelewa?
Manati kwa ajili.
Manati.
Sasa manati,
Natembea na manati kwa sababu ya marefali na malazimeni.
yaani manati sio upige ndege, upige marefari.
Manati uwanjani. Na mimi nina shabaha kwa sababu nishawinda sana ndege. Si umeelewa? Na gololi zangu hapa uwanjani na manati yangu.
Kwa kurekebisha nini sasa?
Kurekebisha marefali wale ambao hawatekelezi sheria 17 zinavyosema za mpira.
Huo mpango maalum huo.
Huo mpango maalum nimeuandaa. Baada ya hapo nakuja mpango maalum na mashabiki machawa, mashabiki wale ambao uchara uchara hawajielewi wa Simba wale ambao wanaisema sana klabu. Natembea na bakora na wao wanapiga bakora mmoja mmoja. Si umeelewa?
Du.
Ndio hicho.
Du. Umeamua, hutaki mchezo?
She sitaki mchezo kabisa.
Du.
Umekielewa kile kipande?
Nimekuelewa.
Kama umenielewa kile ndo nakwambia mpango mkakati, natembea na manati kwa sababu ya malazimeni na marefa wabovu, marefa ya kupangwa pangwa, kuwarekebisha marefa.
Kwa ajili ya kurekebisha.
Baada ya hapo nakuwa na bakora kwa sababu ya mashabiki maandazi, wale mashabiki machawa wa Simba Sports wale ambao wanaisema klabu hawaeleweki, wako huku wako huku, hawaeleweki. Yaani huyu umuelewe huyu mchana usiku, yani haeleweki eleweki kwa sababu ya njaa zake. Napiga bakora nao mmoja mmoja.
Sasa
Mwisho wa siku watakuja kuelewa kwamba sisi tunachohitaji nguvu moja. Ushe, unajua nini maana ya nguvu moja? Unajua nini maana ya nguvu moja? Unajua neno limetokea wapi?
maana yake nini?
Wewe unajua nguvu moja imetokea wapi?
Wapi?
Hawa mashabiki ambao wanapiga piga kelele wanajua nini maana ya nguvu moja?
Hawajui?
Shehe, unajua nguvu moja ilitokea wapi?
Simba.
Kwa nini ilitwa nguvu moja ikasema Simba ikaitwa nguvu moja? Kwa nini? Unajua maana yake?
Maana yake
Sasa hawa mashabiki maandazi wanatuharibia. Hii nguvu moja imekuja baada ya watu kushikamana kujenga jengo la Simba. Si unaelewa?
kumbe. Kumbe ndo hivyo.
Kupitisha harambee kujenga jengo la Simba pale Msimbazi. Si unaelewa?
Sawa sawa.
Hizi harambee za mashabiki, nguvu moja ya mashabiki ndio ikaitwa neno nguvu moja. Ndio sasa Yanga pale uwanja ndio maana inaitwa Kaunda. Kwa sababu gani? Kaunda unamjua ni nani? Si rais wa Zambia, sijui kama sijakosea.
Ndio.
Ndio maana wamempa heshima yake. Sisi tulijenga jengo wenyewe kwa nguvu moja, ndio maana ikaitwa nguvu moja. Slogan haiwezi kuisha. Sasa wanakuja from nowhere watu wachache wana njaa zao, mashabiki maandazi wanakuja kuiharibu Simba, wanasema vibaya hivi. She, nitatembea mpango mkakati, napiga bakora kila mshabiki mmoja mmoja, tena wako wengi. Mmoja mmoja napiga bakora uwanjani. Si umeelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi kama mzee wa kujichora nawaambia nyinyi mashabiki maandazi, kama mwijui nini maana ya nguvu moja, natembeza bakora kwa kila mshabiki ambao hajitambui na hajitambui. Kama una njaa zako, kafanya kazi, ziko nyingi tu shehe wangu. Sokoni Kariakoo, soko jipya lile pale limefunguliwa, soko la kimataifa. Kama hivyo magunia ya viazi, kwani mpaka uwe Simba? Usiharibie mpira wetu, usiharibie Simba yetu.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Bwana, mimi nikushukuru.
Eh bwana. Asante sana.